Praise God. Wakati huu tunataka kujua kwamba ni jinsi gani utaweza kufahamu unanena na Mungu. Ni jinsi gani utaweza kufahamu unanena na Mungu. Utafahamu unanena na Mungu kupitia kuomba. Maombi ni njia moja ya kucommunicate na Mungu. Na kuna njia zingine zenye watu hatufahamu, lakini ni vizuri kufahamu. Kupitia uimbaji pia unanena na Mungu. Itategemea unaimba hiyo wimbo katika njia gani. Kupitia kutoa sadaka utakuwa unanena na Mungu. Maana ukiangalia hata wakina Abrahamu walipewa authority na Mungu kwamba waende wakatoe sadaka. Unaona Abrahamu alikuwa anamtoa mtoto wake Isaac sadaka. Kwa hivyo hiyo ni njia moja pia ya kunena na Mungu. Kutoa dhabihu ni kunena na Mungu. Maana kuna mambo mengine lazima utolee dhabihu ndio ukubalike. Tunaangalia kwamba Ayubu alipokuwa mgonjwa na mateso mengi, sio Ayubu hakuwa mwenye dhambi, alikuwa mtu mkamilifu. Alikuwa mtu mkamilifu, lakini alikuwa na lalama mingi sana, alikuwa na mlaumu Mungu sana kupitia kwa yale ambayo alikuwa anapitia. Na wakati alipofahamu kwamba amekuwa akimlalamishia Mungu, alikuwa akimlaumu Mungu, alirudi akatubu na akatambua Mungu ni nani. Tunaona hapa Mungu alitumia marafiki zake Ayubu, akawaambia, nendeni mkachukue mbuzi na kile alichowaahidi ya kwamba umpelekee wa Ayubu, ndiposa hasira yangu isiwake juu yenu. Unaona, kuna mambo mengine Mungu atashurutisha watu ama mtu kukuja kufanya by force ndio hasira yake isiwake. Sio ati wale marafiki wa Ayubu walikuwa wabaya, but walikuwa katika ile majibishano. Ukiangalia, ukisoma Biblia vizuri, katika Ayubu walikuwa wanabishana bishana sana. But hapa Mungu anataka kujitukuza ndani ya Ayubu, atapitia kupitia marafiki zake kuwaambia kwamba mtaenda mfanyie Ayubu dhabihu zilio nzuri, ndiposa hasira yangu isiweze kuwaka juu yenu. Kwa hivyo hiyo ni njia moja pia ya kunena na Mungu. That's why nimesema dhabihu pia unanena na Mungu. Kuna dhabihu zenye lazima utafanya ndio Mungu akubali mambo ambayo unataka. Sijui kama tunaelewana. So katika kila kitu ukitaka kunena na Mungu, utanena na Mungu kupitia hizo njia ambazo nimezitaja. Ukiangalia kama uimbaji, ukiimba ukiwa inside, yani unatambua ni nini. Nilisema hapo awali, itakupea kitu ambacho kinaitwa breakthrough. Utaanza kuchambua ndani ya ile wimbo inasema nini. Na hata kama hutaomba, kuna hatua roho yako itakuwa inachukua. Kuna mambo ambayo roho yako itakuwa inachukua kutoka katikati ya ile wimbo, na itakupea njia ya kunena na Mungu.
Kuna watu, sijui kama umeshawahi experience, kuna watu wengine huwa wanaamka, unapata mtu ameingia tu kwa wimbo na ni wimbo moja. Tangu asubuhi anaimba tu hiyo wimbo, anaimba tu hiyo wimbo, anaimba tu hiyo wimbo. Kuna ujumbe fulani ambao Mungu huwa anakuwa ananena nawe. Sasa ukiwa unajifahamu ama wewe ukiwa ni mtu wa kiroho utafahamu kwamba kuna kitu Mungu ananena nami. Na mimi lazima ninene na yeye. Utachukua hatua. So sio kwa maombi tu ndio tunanena na Mungu. Unaweza nena na Mungu katika njia mingi sana. Na Mungu anaweza nena na wewe katika njia mingi sana. Nimekwambia anaweza nena na wewe kupitia wanadamu, kupitia uimbaji, kupitia maombi, kupitia sadaka, kupitia dhabihu na mambo mengine. So kwa kila jambo unalofanya kuwa makini. Kama ni uimbaji, wacha kuchukulia tu hivi. Fafanua. Angalia undani wa hiyo uimbaji, ni nini kilicho ndani. Unatafuta nini? Unatafuta nini? Maana kuna wengi wetu Mungu hunena nasi lakini hatufahamu. Maana mara mingi tunakuwa kimwili. Mara mingi akili zetu tumeiweka katika ulimwengu wa kimwili. Hakuna wakati tunaekaga mawazo yetu saa zingine katika ulimwengu wa ufalme. Kila kitu tunafanya katika mazingira ya dunia dunia. That's why hata mtu hatutambuagi sometimes wakati Mungu ananena nasi, wakati vyenye Mungu anataka na wewe, watu wengine hatutambuagi. Mungu atusaidie na mbarikiwe.